Watu ambao walisafiri kwa ajili ya kusindikiza mwili wa marehemu kule Rombo. Sasa tumekutana na mke ambaye yule mume kwa bahati mbaya naye amefariki kwenye ajali. Habari yako?
Salama.
Pole.
Shapoa.
Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Skola Paulo.
Skola.
Skola Paulo Mgaya.
Okay, sawa sawa. Aliyefariki ni nani yako na majina yake ni nani?
Aliyefariki ni mume wangu kabisa wa ndoa.
Ndio. Anaitwa nani?
Anaitwa Yusufu Simoni Mweta.
Okay. Sawa. Unaweza ukatusimulia kidogo nini kimetokea mpaka hatua hii ambayo imefikia? Kuanzia mwanzo wa shughuli mpaka na anakuaga, anaondoka, anakwenda na unapata taarifa.
Taarifa zilikuja kwanza, walipata msiba kibanda cha mkaa, kuna mbabu alifariki.
Ndio.
Ndugu yao huyo baba yao mdogo mlema.
Ndio.
Katika taarifa hizo naye mwenyewe alikuwa kuna mwongo wa kusafiri, ametoka kama jirani kuwakilisha. Ndio mauti ulipomkuta huko.
Okay. Taarifa ulizipataje? Yaani ilikuwaje? Nani alikupa taarifa?
Taarifa zilikuja sio za uhakika. Ila tulivyokuja kukaa vizuri, maana zilikuja kwa ghafla. Zilivyokuja kwa tukazipokea yani kwa ghafla, wakasema mtulieni kwanza. Tusubirini kwanza majibu ya wale ukopo kule. Kwa moja kwa moja tulivyokaa kidogo tukaona tukatoa taarifa moja kwa moja kama wale watu wameshafariki.
Wakati safari inaanza mlikuwa mkifanya pengine hata mawasiliano ya kutaka kujua wanaendaje, wamefika wapi?
Mawasiliano niliwasiliana naye tangia nilivyotoka kule, mimi nilienda kuaga. Wakati wanaaga na mimi wakati anapanda kwenye ile gari nimemuona akaondoka na majirani zake. Taarifa niliongea naye saa 4, aliniambia nitumie hela. Nilimtumia 57,000. Nilitaka nimpe hela, akaniambia nipe hela hapa nyumbani, nikamwambia hapana. Akaniambia basi kama vipi unitumie hela nitakavyopanda kwenye gari na nitumie hela kwenye simu yangu. Nikamwambia haya. Kwa hiyo nilivyorudi hapa nyumbani nikala chakula nikamaliza, nikamwambia mwanangu, hebu hii hela kamrushie babako. Akaenda kuirusha, akamrushia. Kwa hiyo muda kuna katikati nilimpigia kasi simu yake haipatikani kabisa. Kwa sababu unajua network zinasumbua. Baadaye nikaja nikampigia saa 4. Nikaongea naye akaniambia nimeipata 57,000. Haya basi tangia ule muda sikuwasiliana naye tena mpaka asubuhi nakuja kupata taarifa.
Aliyekupa taarifa ni nani?
Alipa taarifa alipoondoka nao ndugu wa marehemu, mwili katika ndugu wa marehemu hao ndio alileta hizo taarifa. Kama wale watu waliosafiri na muungano nao majirani wamepata ajali. Sasa tujajua ajali hiyo. Wengi wameumia. Watu tulipata taarifa wamesema wote gari zima wamekufa. Baadaye ikatokea taarifa wakasema baadaye hawakufa wote, walikufa 12. Kwa tukawa hatuna uhakika. Baadaye moja kwa moja ikaja taarifa kama hawa majirani wawili wote hawapo duniani.
Sawa sawa. Mumewe yeye ni mtu wa wapi?
Mume wangu mimi ni Mpare.
Mpare. Okay. Kwa hiyo mwili utarudishwa huku au mtakwenda kuzika kule kule?
Nilikuwa naona huu mwili uende moja kwa moja mpaka Upareni. Sababu tusema tukirudisha tena huku itakuwa mambo mengine. Itu tuende moja kwa moja mpaka, kwa sababu pale na alipopata ajali sio mbali. Ni karibu. Ule mkoa ni karibu.
Sawa sawa. Mmeshafanya mawasiliano pengine na wazazi wake au ndugu zake mumeo walioko kule?
Ndugu zake wengi wako hapa na wanafanya mawasiliano kama kule mwili walishautambua. Kwa walisema sikilizeni kwanza tutapata na majibu.
Mwili umeshatambulika?
Umeshatambulika.
Okay. Kwa hiyo taratibu sasa hivi zikoje?
Taratibu maana mimi ni mfiwa. Sasa ningeona labda mtafute hela ndugu wa karibu ili awakilishe vizuri.
Sawa, kwa hiyo haujajua nini ambacho kinaendelea.
Maana mimi ni mfiwa hapa, sababu nikikwambia nazijua nitakuwa nakudanganya.
Sawa.
Hebu mtafute kwanza hata mamangu mdogo yoyote hapo unapomuona atakupa taarifa yoyote, atakupa taarifa zinazojiri.
Sawa. Mara ya mwisho kabisa ulipozungumza naye Mlizungumza naye nini?
Mara ya mwisho kabla hajasafiri aliniambia tu, maana alikuja mapema tu. Alipokuja akaniambia mimi kumetokea msiba nasafiri. Hatukuongea mambo mengi, tulikuwa tumekaa tu hapo tunaongea tunacheka. Kulikuwa hamna tatizo lolote.
Sawa, mna watoto na ni watoto wangapi, na kama wanasoma wanasoma darasa la ngapi?
Na watoto na form 4 mmoja na form 3 mmoja na darasa la 4 mmoja, na huyu mwingine mdogo bado hajaanza chekechea.
Manake mna watoto watatu?
Na watoto 4.
Wanne. Okay. Sawa sawa. Kuna uhitaji pengine ambao unadhani kabisa kwamba sasa itakuelemea ni kitu gani, na unadhani unaweza ukapata msaada gani?
Nilikuwa naomba tu msaada kama serikali, sababu mimi mwenyewe ni mfanyabiashara tu mdogo mdogo hapa nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa naomba hata kama maana nikishapumzisha hili jambo, maana mimi tena nitarudi hapa nyumbani, watoto wataniangalia mimi. Kwa hiyo na mimi mwanamke sina, inabidi sasa mimi nipambane ili wanangu waendelee. Nilikuwa naomba tu kama unataka kuniangalia kunisaidia hata nipate angalau mtaji wa biashara ili nikidhi mahitaji yangu wasaidie watoto wangu.
Ulikuwa unafanya shughuli gani?
Mimi biashara yangu kubwa nilikuwa tunafanya biashara na mume wangu wote kuuza mkaa. Yeye anachukua anashusha kule mkaa viroba vidogo vidogo hivi, na mimi nanunua, najumua nakuja hapa nauza. Kwa hiyo hata serikali ingenisaidia ningepata hata biashara mkubwa, hata mtaji angalau wa kuniwezesha mahitaji yangu na watoto, kwa sababu watoto wanataka kwenda shule, shuleni kule tunadaiwa hela ya vyakula vya watoto. Sasa tatizo limetokea kama hili na mimi ni mwanamke, sina jinsi.
Sawa. Kwa mtu pengine ambaye anatamani kuwasiliana na wewe kwa chochote, anaweza akakupata kwa mawasiliano gani?
Namba zangu za simu zipo, ukizihitaji unazipata hata kwa njia yoyote unazipata.
Unaweza ukawatajia tu.
Njia namba za simu. Namba za simu hapo muda kama kwangu sijaishika kabisa, kwangu nilisajili laini mpya, ile nyingine walinifungia. Kanipe simu, kanipe nipe simu au nawe.
Kama unazo zitaje.
Hitaji namba sasa hivi mpya hii.
Sasa hivi. Maana mwingine anaweza akasema ngoja na mimi nichangie msiba, alafu yuko mbali. Itaje wewe mwenyewe.
0 hii hapa. Ningeniwekea 0 hapo, na kama sioni vizuri macho.
Itaje tu.
Hata mwenyewe unaweza ukaiona hapo.
Yeah. Namba ni 0694 95 49 93. 0694 95 49 93. Jina linatokeza nani?
Jina linatokea Kamwela siku nani? Wewe ukilitokea utani wote utakapolewa ndio hilo hilo jina linalotokea.
Au wakupigie kwanza? Haya, sawa sawa. Basi mimi nikushukuru na nikupe pole sana.
Ah, shapoa.
Haya, asante sana.